Yote mlionisomea kama ikisimamiwa na kutekelezwa vizuri, tunaanza kuona mwanga, kwa sababu tumeshuhudia, Watanzania wameshuhudia hapa jinsi timu yetu ya Serengeti Boys inaofanya kazi vizuri. Tunaamini tukiwekeza kwenye kutokea chini, basi tutapata matokeo mazuri. Na kama ulivyosema ndugu Rais kwamba wakati mwingine yanakuwepo maneno ya hapa na pale katika utekelezaji wa majukumu. Sisi wanasiasa tunaamini maneno yanakutia moyo wa kusonga mbele zaidi badala ya kukuvunja moyo. Lakini wakati mwingine ukiona maneno yanakuwa mengi, unayatafutia namna ya kushughulika nayo, na hasa swala la rasilimali. Unajua swala la rasilimali ndio linalopigiwa makelele na watu wengi, wanadhani mna mabilioni mengi hapa, na hayo wakati mwingine wanadhani yanatumika vibaya. Na mimi nilipoingia ofisini, moja ya kelele kubwa ilikuwa hiyo, kwa sababu naona bwana viongozi wenyewe wananenepa, wanapendeza, lakini kila nikikutana na walinzi simuoni kama anaongezeka sana, maana namjua siku nyingi. Lakini ukiona maneno yanakuwa mengi hivyo, unatafuta namna ya kushughulika nayo. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo kama serikali tunataka tuwasaidie kulipatia majibu ni niliongea na msajili na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo. Kwa mujibu wa sheria wanayo mamlaka ya kufanya ukaguzi, na ule ukaguzi ndio utakaomaliza, utakaokata mzizi wa fitina. Sasa nilimwagiza, nadhani wanatengeneza utaratibu, wacha niliseme, nilimwagiza kwamba angalia utaratibu wa kumtumia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali tufanye ukaguzi wa kina wa rasilimali fedha na rasilimali watu, ili tujue ukweli wa mambo, halafu Watanzania waujue, ili tuondokane na maneno ambayo wakati mwingine hayana msingi. Kwa hiyo utafanyika ukaguzi kubwa pengine ambao haujafanyika kwa muda mrefu wa kuangalia rasilimali fedha, lakini na competence ya rasilimali watu. Tukijiimarisha kwenye maeneo hayo, nadhani tutakuwa tuko mahali pazuri. Na hapa kwenye rasilimali watu nimekuwa nikitumiwa message nyingi, Mheshimiwa Rais, za watumishi wakisema hatujalipwa mishahara.